A message from my boss that the mic had issues and I was to go there. And
Senior Dave.
Hai watu wangu, I hope mko poa, pia mimi niko poa. Hebu tuangalie hapa huyu Dante. Tukiangalia hii story ya Dante, turudi nyuma. Hebu turudi hapo nyuma pale vile wakina Dave walitoka porini wakija wakifika pale kwa gari. Si nyinyi wote mliona kenye kili happen. Nataka tu munisikize vizuri, na hapa nataka tu munijibu ni maswali tu, lakini nataka tukumbushane vizuri, sawa? Dave alivyoona gari iko wazi, alianza kusema huyu mkora amefungwa, amechukua, atakimbia tena na gari yangu, ofisa njooni muone muone. Alipofika pale tuliona Dante akitry kujificha. Mlisikia Dave alisema nini? Dante, umefikaje hapa? Dante, na unafanya nini kwa gari yangu? Dante, unafanya nini kwa gari yangu? Umefikaje hapa? Hivyo kumbukeni Dave alisema hivyo. Dante, umefikaje hapa? Unafanya nini kwa gari yangu? Na Dante amenyamaza, hakujibu. Kama si ni wewe ndio umeniita. Hakujibu, Dante hakujibu kitu, akanyamaza. Haya. Na umeingiaje kwa gari? Kumbe huyu ako na kopi ya fungu zangu za gari, huyu ako na kopi za fungu zangu za gari. Hiyo ikapita hivyo, tuachane na hiyo kidogo, si ndio? Haya, tukuje hapa. Hiyo ni Devan aliuliza hiyo siku, unafanya nini hapa na umefikaje hapa? Of which pia ni swali tunauliza, alifikaje huko? Cause wale hata wakina Dev wakienda walikuwa wana track wakifuata hiyo namba ya ule gaidi, wakijua wanaenda wapi. Sawa. Tukifika sasa pale kwa namba 2, Dave juzi video ya jana akaulizwa ilikuwaje Dante akafika huko. Dave akasema nilimpigia simu akuje kwa sababu zile nini zile vile hiyo microphone ilianguka kwa maji, nilimpigia simu. Nisikizeni vizuri, nilimpigia simu akuje. Haya, leo Dante anasema, walimuuliza Dante ulifikaje hapo? Dante anasema my boss texted me that the microphone had a problem so I had to go. Aya, Dave naye sasa wakimuuliza ulimpigia simu ama ulimtext, inabidi aende na hiyo neno la Dante, nilimwandikia message. Nataka tu mrudi kwa hizo video vizuri musikie, alafu munijibu pale. Ya kwanza aliuliza Dante, umefanya nini hapa? Umekuja kujaje hapa? Na umefikaje hapa? Fanya nini kwa gari? Hii ya pili nilimucall, hiyo ya jana, I called Dante kukuja kuniletea microphone vile ilianguka kwa maji, aniletee nyingine. Leo Dante mwenyewe anasema I was texted with my boss nikuje kumletea microphone, and Dave anaenda na hiyo neno ya kwamba I texted him. So which is which here? Could it be Dave is trying to defend Dante, yani kutetea? Si unajua mtu wako akiwa yuko kwa shida na unampenda, utatry kumtetea, si ndio? I don't know, ni swali tu. Aya, tukuje kwa huyu Dante sasa. Dante wanamuuliza ilikuwaje, unexplain ati wale walimfuata wakamweka kwa pikipiki wakamfuata wakamwambia tuende kule walikuwa wanaenda, of which kumbuka hawa criminals ni wanakuanga they keep on changing the territory. Hata mnaweza fika hapo kama leo walitoka tu. So hata pia na hawa goons wenye wanafanya na huyo hawa mabiz wenye wanafanya na Chorea Chorea, they don't even know kwenye Chorea uwekanga watu pia. Saa zingine wao wanajua kwenye walikidnap watu wakapeleka wao wakaambiwa peleka hapa, but sometimes hata unakuta kwa story unakuta wanatolewa hawa watu wanatolewa wanachangiwa, so they keep on changing, of which I don't buy that ya kusema wale kama walimbeba kwa gari they knew where they were going, walijua kule kwenye wale walikuwa, kwa sababu wangetrack vipi Chorea Chorea, of which hakuwa na simu ndio wajue kama alikuwa pale kwa gari. I don't buy that. Ya pili sasa, ama ya tatu ama ya nne, huyu Dante anasema wakamwambia nini, tutachukua mtoto wako, tunajua uko na mtoto, tutachukua mtoto wako na bibi yako, tunajua uliachana na bibi yako, tutachukua huyo mtoto tumtoe kidneys. Sasa huyu Dante, huyu Chorea Chorea alijuaje kama Dante alikuwa ako na bibi na mtoto?
Aya, hapa nataka tena niwaulize swali. Nani Chorea Chorea, huyu mkora is there to destroy Dave. You know, if you wanna destroy someone, you hit where it hurts the most. Na ndio maana alianza na kuchukua nani? Kuchukua Champe, mwishowe akachukua Elvis. Na but definitely pia kama ingekuwa alijifungua mwenyewe ama walikuja wakamfungua na wale wengine, they would have gone with the Dante. Kwa sababu ya nini? So that they keep on hurting Dave. But wamujiulizi swali, kwa nini wamwache Dante? Number 4 ama 5, Dante alikuwa kwa gari, even alikuwa na earphones kwa masikio, he was just chilling, chewing breeze like nothing has happened. Hakuwa anastuka chochote, alikuwa sawa kabisa, hata hakustuka. Alafu namba swali ya 6, kwa nini Dante was resisting kuingia kwa gari if you know you are not guilty? Hiyo gari kila siku waipanda hiyo gari, leo kwa nini ulikataa kupanda hiyo gari? Wanakuambia upande. Dante was so violent, alikuwa so energetic, he was so, oh my God, hataki kuingia kwa hiyo gari. Why? Kwa nini alikataa kuingia kama hajakosea? Kwa nini alikataa kuingia? Wakamuuliza, ulikuwa na simu? Oh, akasema kuna mahali alibobokwa, akasema walitaka kwenda na simu zangu, before waende na simu zangu, vile walikuwa wanaenda na simu zangu. And then ubaya Njagi akamuuliza haraka, oh, so they took your phone. Angemwacha aendelee kubobokwa, kwa sababu if you are a liar then you should have a good memory ya kukumbuka, ama ujue vile utaweka vitu pamoja, kwa sababu alijua watamuuliza, alisema walichukua simu zangu wakaenda nazo. Okay, na yeye akamwambia oh, so they, Njagi akamuuliza so they took your phone. Akakumbuka ataulizwa simu na hii yenye uko nayo ni gani. Ikabidi sasa aseme no, I was saying before they took my phone. Sikiza kwa hiyo message vizuri, alikuwa anasema mwenyewe they took my phones, kwa sababu alijua ataulizwa after they left, why didn't you call, utuambie kama kulikuwa na hii shida. Na ndio maana akataka kusema they took my phones. Alafu sasa hapa akikumbuka anaona but I still have my phones now. Anashindwa sasa cha kusema, ikabidi ya fabricate story maybe ya kusema walini threaten ya kwamba nikitry kufanya kitu watanikujia, they will kill my daughter. Chorea Chorea is there to destroy Dave. Sidhani kama hakukuwa deal hangemwacha nani, hangemwacha Dante. He could have taken him with, wakienda na yeye hangemwacha. So hiyo tu ni yangu, naomba tu mnijibie hayo maswali nimeyauliza, kwa sababu hapa kuna kizungumkuti, tunataka tujue ni nini kinakula kingine. Si ni sawa watu wangu? Nawapenda sana. Mungu awabariki na Mungu awalinde, eh? Mungu awalinde sana na awalindie familia zenu, si ni vile? I love you guys.